Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji wangu, na karibu kwenye neno la himizo asubuhi ya leo, kama jinsi tulivyolipata kupitia kipindi cha Mixed Flavor ambacho ni kipindi cha BHB kuanzia saa 4 hadi saa 8 nami Benson Mwanza. Kwa hivyo kwenye YouTube channel tuweze kupata hilo neno na ambao mliweza kulikosa. Asanteni sana kwa kulifuatilia kupitia YouTube. Ninasoma kwenye Samueli wa kwanza sura ni ya 18 mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1,000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Hili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji, na tunaona hapa ni Daudi na Sauli, na ule mstari tumeanza nao tumeona kwamba Sauli alikuwa na nia ya kumuua Daudi, na pale neno linatuambia kwamba haikuwa mara moja, alijaribu mara mbili kumuua Daudi, lakini hakufauli. Kila mara alipokuwa anarusha ule mkuki, Daudi alikuwa anaukwepa. Na mstari wa 12 kuna jambo unatuelezea pale. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Sauli alielewa kutembea na Mungu ni nini. Sauli alielewa kuwa na Mungu ni nini. Na hivyo ndo sababu mstari wa 12 unaanza na Sauli alimwogopa Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alikuwa ama Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa sababu Daudi alikuwa pamoja na Mungu, ndo sababu Sauli alimwogopa. Unataka Mungu atembee na wewe, unataka Mungu na akufanyie, yani Mungu akutetee, yani Mungu akuwezeshe kukwepa mambo yote na ambayo ni maovu dhidi yako, kuweza kuishi maisha na ambayo ni ya kupendeza, basi mtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa wawili, mmoja alikuwa mfalme na alifanywa mfalme na Mungu, lakini hakumtii Mwenyezi Mungu, alienda kinyume na neno la Mungu. Na iwapo kama unataka Mungu atembee na wewe, utahitaji kulitii neno la Mungu na kutembea nalo jinsi linavyokuagiza. Maana tunaona Sauli alikosa kulitii na Mungu akamkataa, licha kwamba yeye ndio alikuwa amemteua. Na unaposoma Biblia, katika Biblia yote utapata ni mahala pamoja Mungu anajuta, na ni kumteua, kumfanya Sauli kuwa mfalme. Hapo pekee ndio Mungu anakuwa na majuto, kwa sababu Sauli hakumtii. Ni mara ngapi wewe umemfanya Mungu kuwa na majuto? Kwa sababu si eti ni kwa matendo yako mema, si eti ni kwa maana wewe ni mzuri ndio sababu uliokoka, lakini uliokoka kwa sababu ya neema. Sababu ya neema ndiyo iliyokuokoa. Kwa hivyo hukufanyia kazi uokovu. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee. Chako unapopokea uokovu ni kuutunza na kuufanyia kazi. Biblia inatuambia kwamba tuufanyie kazi wokovu wetu kwa uoga na kutetemeka, with fear and trembling, kwa sababu ni jambo la dhamani, ni jambo kuu zaidi. Maana pale utapata kwamba Sauli alikuwa na ufalme, Sauli alikuwa na mamlaka, Sauli alikuwa na Mungu, lakini kutotii kwake Mungu anamuondokea. Na ndiposa unaona anataka kumuua Daudi, kwa sababu sasa anaona Daudi anachukua nafasi yake, kwa maana alielewa Mungu. Kwa hivyo alikuwa anaelewa huyu kijana ndo amechukua usukani, huyu kijana ndo atakuwa mfalme baada yangu, ndo sababu anataka kumuua. Na Mungu ilikuwa njia yake kumkaribisha Daudi kwa ufalme. Ndo sababu alikuwa anamchezea muziki, yale mapepo yalikuwa kwa ndani yake baada ya kumkataa Mungu, baada ya kutomtii Mungu yaondoke. Alikuwa anamchezea muziki, anaondoka.
Lakini bado anataka kumuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu uovu ulikuwa umeingia ndani yake. Hivi ndivyo mambo hutendeka. Wakati tunapokosa kulitii neno la Mungu, uovu unaingia ndani yetu. Wakati tunakosa kulifuata neno, unapata dhambi tumekolea kule ndani. Unapata yani yale mambo Biblia inakataa yote, tunafanya kinyume. Na huko ni kutotii Mwenyezi Mungu, maana hilo ni neno lake. Lazima tulitii. Sauli alikataliwa kwa kutotii. Na Mungu angalia anasema, sikutii ni bora kuliko dhabihu. Ndio wengi tunataka kufanya mambo mengi tuonekane, lakini si kwanza umtii. Na huyu Mungu atakuwa pamoja nawe. Sauli anaogopa Daudi. Daudi hana chochote, ni kijana mdogo. Sauli ako na jeshi lote, lakini alimwogopa. Kwa nini? Kwa sababu alielewa uweza wake Mwenyezi Mungu anapokuwa na wewe. Na alitambua kwamba Daudi ako na Mungu na simuwezi akiwa na Mungu. Hata watu wanataka waondoka katika njia ya wokovu, wanajua vizuri uweza wa Mungu. Ndo sababu wanataka uondoke, ndo sababu wanataka ukose kutii neno la Mungu. Litii neno la Mungu, maana Mungu anapokuwa na wewe hakuna jambo na ambalo litakushinda. Hakuna uovu na ambao utakufikia. Maana unaona Sauli anajaribu kumuua Daudi, lakini Daudi anakwepa. Siti Mungu hata akigongwa na ule mkuki hawezi mfufua, anaweza, lakini Mungu alimlinda. Mungu alimwezesha kuepa mitego yake Sauli. Na Sauli alipogundua hili, akajua Mungu ameniacha, yuko juu ya Daudi, akamteua kuwa mkuu wa majeshi. Wakati mwingine unahitaji kupigana huo boss. Wakati mwingine unahitaji kung'ang'ana katika mambo yako. Unachohitaji ni kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unahitaji kufunga mwaka mzima kwa sababu maadui wamekuzingira. Unachohitaji ni kulitii neno la Mungu na kuweza kulifuata. Na utakapolitii neno la Mungu utampendeza Mungu. Neno linatuambia wakati njia zako zinapompendeza Mwenyezi Mungu, anawafanya hata walio maadui zako, wanaojiita maadui zako, wanakuwa na amani na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza Mungu. Na unapompendeza Mungu, Mungu atakushuhudia jinsi alivyoshuhudia Daudi. Nimempata mtu na ambaye yuko baada ya moyo wangu, yani anataka kunipendeza mimi. Mpaka Mungu akamuita rafiki. Mungu akasema, a man after my own heart, Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Hii busara, hii hekima ilitoka wapi? Ilitoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitembea na yeye. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Mche Mungu, na njia moja ya kumcha Mungu ni kulitii neno lake, kusikia kile anakuambia, kufanya kile anakuambia ufanye. Hapo utatenda mambo yako na busara mpaka utatafutwa. Umetamak, utatafutwa. Kuna mmoja alimaliza chuo miaka 10 na anaweza fanya ili, utatafutwa kujua mpaka katika kijiji. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza Mungu, kwa sababu umemcha Mungu na hekima imekolea ndani yako. Sauli kwa maana alijua Mungu amemwacha, at least angalau alitaka majeshi yake yawe na Mungu. Ndio sababu anamteua Daudi. Hata hao ambao hawakutaki itabidi wakuweke kuwa mkurugenzi wa hiyo kampuni, kwa sababu wamejua Mungu yu pamoja na wewe. Angalia Yusufu anafanyika mkuu nchi aliyouzwa kama mtumwa. Kwa sababu gani? Wakuu pale walitambua kuna kitu ndani ya huyu Yusufu, kwa maana alimcha Mungu, kwa maana alimtii Mungu. Tunaweza angalia mifano nyingi katika Biblia, watu waliomcha Mungu, watu waliotembea na Mungu, watu waliomtii Mungu, naye hakuwaaibisha, aliwapigania, akawatetea na akatembea na wao. Hawakunung'unika na walifanyika watu wakuu. Unaposoma neno la Mungu, je, unataka kufanyika mtu mkuu? Lisome neno la Mungu, litii vile anakuagiza, naye mwachie mengine.
Maana utakapoyatenda kwa busara, naye Bwana atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja na wewe kwa sababu atakuwezesha kuyatenda kwa njia inayostahili. Na watu watakuogopa, maana hawajui hii hekima unatoa wapi, hawajui huu ujuzi unautoa wapi. Watajua kwamba kuna Mungu. Ndio sababu wengine utasikia huyu anaendaga kwa wale waganga wakubwa, yule mganga mkubwa, mpaka unaenda kwa waganga ukimjaribu unafukuzwa kule, kwa sababu yeye yu pamoja na Mungu. Na hata mganga mwenyewe anatambua Mungu, yeye ni mwenye uweza na yeye hamuwezi. Kwa hivyo uko upande wa Mungu, hakuna chochote kitakuweza. Na utakuwa upande wa Mungu kivipi? Kwa kulitii neno lake, kufuata neno lake na kuwa vile neno lake linavyosema. Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwenye enzi na hakuna mwingine kama wewe. Tuwezeshe kulitii neno lako, tuwezeshe kulifuata, na vile ulivyomfanya Daudi kuwa mkuu, Mungu wetu utatufanya tutakapolitii na kulifuata neno lako. Tuwezeshe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jina langu ni Benson Mwanza. Subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unabarikiwa na neno. Barikiwa zaidi.